Hivyo ndio ilivyokuwa dada yangu.
Tamaa mbaya hiyo, oh, tamaa mbaya hiyo.
Shikamoo.
Marahaba. Ah, wewe vipi? Mbona mema kama mbwa?
Ah, amna, yani nilikuwa huko barabarani kuna mdada nilikutana naye. Sasa baada ya kukutana naye ikabidi niwe namuelekeza njia. Sasa kipi namuelekeza njia akatokea kaka yake, sijui Mkulia, sijui Mang'ati. Yaani kanikimbiza na rungu hilo. Yaani nusu anipasue kichwa mdogo wako leo.
Wewe mpumbavu nini? Hivi wewe ukiniangalia mimi unaona kama mimi mpumbavu eh? Kama wewe. Kama mimi sijielewi eh? Una mimi za mama, si ndio? Yaani mtu unakutana naye barabarani, unamwelekeza njia, anataka kaka yake anakufukuza. Huyo mtu kichaa. Wewe mji utakushinda huo. Sawa eh? Huu mji usipo kwa makini utakushinda kabisa. Kwa sababu hujui unataka kitu gani. Yaani unakaa tu muda wote unafikiria wanawake. Hivyo wanawake watakusaidia nini wewe? Hivi unafikiri ukuye au maisha yanakusubiri wewe? Ndugu wangu, kuwa makini. Dunia imeharibika, kuwa makini. Usipokuwa makini watu watatoka na brand. Umeona vizuri? Wewe jitoe wanazimu tu. Alafu mimi kila ninachokufanyia kwako kwa bure. Mimi kama ndugu wangu unataka kitu gani? Oh, baza kwa maisha haya sababu sijasoma, ukinipa pikipiki kila kitu kitakuwa sawa. Nikasema sawa. Nikajitoa hapa. Nikaenda mpaka pale kwanza pikipiki za mikopo. Nifika pale pikipiki za mikopo nikasaini, nikachukua pikipiki nikupe. Hata marejesho hujapeleka, nataka peleke nani? Nipeleke mimi? Wewe uko sawa kweli au una mapepo wewe? Au tuko kwa Mwamposa akupe mafuta ya upako uache tabia zako za kipumbavu. Au kisa la kigeto, nisikize kwa makini. Kile kigeto kile ambacho kila siku unaingiza mademu ndio kukifunga siku moja kile. Nakwambia kabisa. Nitafuta na mfumo wangu kuja na kufunga na nafunga pale. Tuone utawapeleka hapo tu wako. Maana kila guest hauna.
Sasa wewe kaka, mimi nimekwambia mtu kanikimbiza na rungu nusu anipasue kichwa.
Bicho wako. Basi ila mdogo wangu unaona. Ah, mtu bila kalisi bwana. Mtu kila siku kesa mademu tu, lakini bora hata mdogo wangu. Kuna wengine vibaka wanaanza kuchuma moto, lakini demu safi. Vijali. Lakini namkazia maji tu asizidi zidi, maana sasa ngazidi akachukua demu wangu.
Kama nilivyokuambia, yaani mimi ndoa imenichosha ise. Yaani nachoka. Kila siku ile bwana anakuja na jipya kwangu. Unajua unaniumiza sana. Yaani naona kabisa hii ndio inaenda kuniua mimi. Haki ya Mungu nakwambia. Naenda kufa mapema tu.
Hivi Halima, leo ni mara ngapi unakuja hapa? Kama sio mara ya pili, mara ya tatu. Kinachofuata unakufa kweli. Nimeshakwambia hivi, yule mwanaume achana naye. Nyumba ya kwako, kila kitu ndani cha kwako, haitoshi anakuletea na mzigo wa ndugu zake. Sasa subiri akuletea ukoo wake mzima mle ndani. Nimekwambia achana naye Halima.
Lakini unajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule mwanaume? Nampenda sana na ndio maana anafanya yote haya. Mimi nifanyeje jamani? Kila ninachokifanya kwake ni kibaya. Nimekubali ndugu zake aje pale, ndugu yake tunakaa naye pale, lakini bado haoni thamani yangu kwake. Kwa nini? Yaani hicho ndio kinachoniumiza mimi. Kwa nini sasa? Yaani mimi nachoka.
We Halima hujachoka. Yaani ungechoka ningesikia huyu mwanaume hayupo. We bado hujachoka. Na kinachofuata anakuua kweli. Halima umekonda. Halima umeisha. Sio wewe ninayekujua. Halima ukuwa hivyo. Nikikupa wiki 2, Halima unaenda kulazwa. Sasa wewe kama ulishajua unampenda, tayari una maamuzi yako kwenye kichwa chako, kilichokuleta hapa kitu gani? Mara ya kwanza nimekushauri achana naye, ukamsamehe. Mara ya pili, hii ya tatu.
Shemeji, unajua simu yako imenistua sana.
Yaani I say, unajua sikutarajia kama hali ya ndugu yangu ingekuwa mbaya kiasi hiki. Kwani toka umefika wewe hapa, pengine labda umejua sababu ni nini ilomfanya mpaka akawa kwenye hiyo hali?
Shemeji, mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi kabisa. Nimepigiwa simu, nimekuja hapa hospitali ndio nimekuta na hali kama hii. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sielewi shemeji yangu.
Sasa ndugu yangu roho amepatwa na nini jamani? Au ndo haya mambo yanaendelea endelea, kakutana na watu kwa wasiojulikana, wamemkaba, wamechukua vitu vyake, wamempiga piga, au pengine alikuwa na ugomvi na mtu yoyote ambao mimi siujui kama ndugu yake wa karibu. Shida itakuwa nini jamani?
Mwenyewe sielewi shemeji yangu. Tuombe tu amke.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu amsaidie kwa kweli. Harakati zetu namtegemea sana ndugu yangu, hasa akiwa kwenye hali kama hii, mimi mwenyewe kikweli na kwa sijisikii vizuri. Lakini vipi? Pengine labda umezungumza na daktari toka umefika hapa?
Hapana. Sijaonana na daktari.
Mimi nafikiri ni kuombe jambo. Ungeenda kuona daktari wewe kama mke wake, pengine angekwambia mawili matatu kuhusiana na ndugu yetu. Na kutokana na sisi tunamwangalia tu kwa macho kama hivi, hatujui kaumia sehemu gani, nini shida zaidi, kwa sababu ukifika kule wewe kama mke, kuna mambo kadhaa anaweza akakwambia na tukapata labda hata mwangaza kidogo, pengine inaweza kusaidia hata labda tukaenda hata kituo cha polisi kushtaki. Si unajua polisi wao wanataka tu hata ule mwanga kidogo. Wakishapata mwanga kidogo wanaweza akajua waanzie wapi. Tukapata chochote kitu yani cha kumsaidia ndugu yetu. Mimi nafikiri nenda kaona daktari.
Sawa shemeji yangu, wacha niende nikaonane na daktari.
Aise. Wangu, unakuwa umepata na nini ndugu yangu? Yaani laiti ningejua la kufanyia hivi yani, maana naona mambo mchanga mchanga. Binadamu wabaya. Unakuwa unataka kumuua huyu eti? Sawa. Aise, Mungu amsaidie kwa kweli. Wewe si upo? Unamwangalia angalia. Mimi nilikuwa nataka nitoke mara moja hapa nizungumze na mtu kwenye simu. Kwa hiyo kama upo, wewe endelee kumwangalia angalia hapa.
Hapana, mwenyewe natoka, kuna sehemu naelekea.
Sawa sawa. Basi nafikiri tuongozane wote sasa.
Basi haina shida.
Tamaa mbaya hiyo, oh, tamaa mbaya hiyo. Tamaa mbaya hiyo, oh, tamaa mbaya hiyo. Tamaa mbaya hiyo, tamaa mbaya hiyo. Tamaa mbaya hiyo, oh, tamaa mbaya hiyo.
Wewe ndio rafiki yangu mimi. Na ndio maana kesi zangu zote nakuletea wewe. Sijawahi hata siku moja kupeleka kesi nyumbani kwa sababu ndugu zangu hawakutaka kabisa mimi niolewe na yule mwanaume. Waliniambia kabisa huyu mwanaume sio mzuri kwako, lakini mimi mwenyewe ndo niliforce kwa mapenzi yangu yote nikaolewa na Uchebe.
Sasa nimeshajua wewe ndo na tatizo. Ndugu zako walikwambia sio mwanaume mzuri kwako. Mimi nakwambia achana naye. Bado unasema unampenda. Aya, hapo nitakushauri kitu gani ambacho hutanielewa? Kama ndugu zako tu wamekushauri umeshindwa kuwasikiliza, mimi nitakwambia nini? Au unataka niwe rafiki mnafiki nikwambie baki kesho akuue? Hebu usikilize moyo wako Halima. Ndugu zako umegoma kuwasikia, mimi umegoma kunisikia, fata moyo wako.
Shida moyo ndo namng'ang'ania, japo ananipa maumivu kibao, ila nampenda sana. Ina maana ukipenda maumivu huwa ndo siri yake. Sikujua nilivyompenda kaniona mie ndo boya lake kuchuna.
Nyie shoga yangu, nyie wanaume malaya.
Sijawahi kuona. Yaani mwanaume kanitongoza leo eti yo twende nyumbani. Hivi ana akili kweli huyo? Eh? Mwanaume wa hovyo kweli kabisa.
Makubwa nani huyo?
Mkaka tu. Shogangu wewe mwenyewe ndio huyo.
We.
B.
Nisubiri nakuja.
Mbona bi?
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. B. Nilikuja kwako sijakukuta.
Nilikuwa nimetoka. Si unajua bosi wangu amechukua bodaboda, kwa hiyo nilikuwa nimeenda rudi kuangalia mazingira ya dei waka kama nitapata.
Alafu B, yule mdada alikuwa anazungumzia sijui kuhusu mkaka sijui malaya. Alafu ghafla ulipopita wewe akakunyoshia wewe.
Achana nao. Si unajua naona wivu jinsi tulivyo, yani tumeendana mimi na wewe. Napendeza, si unajua, yani wakuwa naona wivu, kwa achana nao usiwasikilize, sawa?
Sawa. Ngoja basi nikasuke afu nitakuja.
Okay, fresh, kama unakuja utanikuta, ila naomba usichelewe. Alafu pia na njaa kinoma, si unajua tangia asubuhi sijala.
Ah, sijali nitakuletea chakula.
Wewe unajua kwa nini nimekuita hapa?
Sijafahamu bado. Na umeniita wangu wangu sana.
Nisikilize kwa makini. Ile kazi niliyowapa, niliwapa kabisa masharti. Hamtaki kuacha ushahidi wa aina yoyote. Lakini kilichoendelea sasa hivi hamjaacha tu ushahidi, ila mtu mwenyewe bado yupo hai. Unaniona hapa nilipo sasa hivi? Shemeji yangu yupo ndani anaongea na daktari. Ina maana yule mtu alisaidiwa kaletwa mpaka hospitali. Na ninavyozungumza na wewe, muda wowote, saa yoyote anaweza akaamka. Sasa nisikilize kwa makini. Kinachotakiwa hapa kwa sasa, nenda kamalizie kazi yako huko ndani. Yupo wodi namba 3. Na uhakika kwa muda huu unaozungumza na wewe, bado mwanamke wake yupo kwa daktari. Nenda kamalizie kazi yangu.
Haina haja Chaskaveli wala Mavoko. Hii naikili mwenye mwana wa Kalulete mwamba. Siwezi kushindana na vikesi vya kuku hivi. Mtoto na mizimu gani huyu? Ngoja nikamfinyinyimbe. Akili off.
Samira. We Samira we. Ina maana bado hajarudi au? Muda wote huo. We Samira wewe. Na namjua vizuri tu kakake jinsi alivyo. Tangu ulivyoondoka ndio narudi sasa hivi jamani, kweli Samira? Na umeniaga hapo unaenda kusuka tangu asubuhi.
Kulikuwa na foleni hivi.
Foleni? Aya sawa, tukiacha foleni. Huo ndo mtindo gani huko nyuma? Maana naona nywele hazijasukwa kabisa. Au kuna mtindo mpya siku hizi umeingia?
Watu walikuwa wengi, foleni ilikuwa kubwa. Kwa hiyo niliona nikiendelea kukaa muda utazidi kwenda. Nitachelewa kurudi na itakuwa kesi nyingine.
Haya, muda ulivyorudi ndio umewahi. Si umechelewa vile vile? Hivi Samira, unataka niongee na nini mpaka unielewe mtoto? Eh? Kwa nini kila siku nifanya mimi naongea ongea tu muda wote? Unataka kuona mimi wifi yako na roho mbaya, si ndio eh? Mimi sio kama sikupendi, nakupenda sana. Na ndio maana nimwambia kakako akulete hapa tu tunakaa wote. Sasa hayo mambo yako unaowafanya, kakako akija akijua, mimi ndio naonekana kama vile sina akili kwenye hii nyumba. Kumbuka Samira ni mwanafunzi. Alafu na mambo yako unaofanya, ukija kupata mimba au ukiharibikiwa, Kakako lazima mimi ndo atakaye nilaumu. Sasa mimi sitaki atokee kwako. Una nini wewe lakini?
Sawa Ifi, nimekuelewa. Sitorudia tena, nisamehe.
Yaani wewe kila siku ndio hivyo. Samahani hivi sitorudia tena. Nachoka ise. Yaani nachoka, unanichosha sana yani. Yaani kinachoniuma kakako unamjua vizuri. Anaweza akakufukuza humu ndani. Alafu akikufukuza lawama lazima zitakuja kwangu mimi. Wifi unipendi, wifi hivi kwa sababu hiyo nyumba ni ya kwako. Yaani najua tu. Jamani nifanyaje mimi? Nifanyaje yani? Najua tu mambo ambayo unayofanya. Sasa wewe endelea. Mimi yangu macho. Sitaongea tena na wewe mimi. Nakuacha kama ulivyo. Maana hivi kila siku ninavyoongea naona kama mimi sikupendi na kuchukia, lakini wala sawa mama, fanya unavyojisikia wewe. Rudi unavyotaka, rudi saa 6, saa 10 wewe tu. Mimi nanyamaza kimya, funga mdomo wangu.
Tamaa mbaya hiyo, oh, tamaa mbaya hiyo,